Kuwafundisha wananchi kuhusu namna wanavyoweza kujiendeleza kimaisha kwa kujitegemea ndiyo somo ya siku 2 iliyokutanisha wanamemba wa Jumba la Mwananchi katika muji wa Uvira nchini DRC, Kivu Kusini. Wakufunzi ni viongozi wa kanisa la Injili la Marafiki kutoka nchi ya DRC na nchi ya Rwanda.
Na hapa sasa tuna mafundisho yanayoitwa ni kufanya wanafunzi kwa maendeleo, yaani turudi katika mwanzo, wakati Mungu amemuumba mwanadamu na kukabidhi wajibu na mamlaka ya kutawala na kuilinda ulimwengu na vifaa vyote. Unao wakiweka matendoni, akili wanayo, wakibadilika kiakili, wakibadilika kimwenendo, wakibadilika kitabia na kumtegemea Mungu, Mungu atawawezesha na haya wataweka matendoni na yatabadilisha hata jamii, yaani society.
Wahudhuriaji katika mafundisho hayo wasema kuridhika, kwani walielimishwa vya kutosha.
Ni mafunzo mazuri inayofungua vichwa yetu juu ya maendeleo. Ile maendeleo ni kusema nini? Ni kusema mkongomani ni sherti abadilike, tukuwe na mkongomani, tuite wakongomani wapya kupitia matendo, mawazo yetu, tubadilishe fikira zetu, kwani tulizoea zamani mu vitu havina na maana.
Enye nilipenda sana ni kutuambia kama pour atteindre maobjectif yetu hatuna besoin ya aide za kutoka nje, parce que Dieu nous a créés avec toutes nos ressources zenye ziko nécessaires pour réaliser objectif yetu.
Kifara Kapenda Kiki akiwa mwanzilishi wa jumba hili la wananchi asema ni wakati wa kusisimua dhamiri za mwananchi ili achangie kwa maendeleo yake na maendeleo ya nchi yake.
Sisi tunasema Maison du Citoyen kama tunahitaji Kongo mpya, na ile Kongo tutaipata wakati tutakuwa na wakongomani wapya, puisque sisi wote wakongomani na wafanya siasa yetu tulicontribuer Kongo yetu irudie nyuma, na ni wakati sasa ya kuweza kubadilisha mambo. Or yote ni mtu. Sisi tunatafuta kugeuka wa citoyen bâtisseur, wenye nchi. Tujijue kwanza kama sisi ndio wenye nchi, sisi ndio wa responsable wa kwanza. Sasa pamoja tuangalie gisi ya kugeuza Kongo mpya yenye inastahili wakongomani wapya.
Uvira, mashariki mwa Kongo, Albert Nzobe, Swahili, Grands Lacs Médias.